Seti hii ya mitambo ya uchimbaji ni mojawapo ya seti ya mitambo 25 ya uchimbaji wa visima virefu na seti ya ujenzi wa mabwawa zilizonunuliwa kupitia programu ya mpango wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Ndugu mgeni rasmi, malengo yaliyopo kitaifa katika sekta ya maji kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi waishio vijijini hadi kufikia wastani wa asilimia 85 au zaidi kwa wale wa vijijini, na kwa wale wa mijini kufikia asilimia 95 au zaidi ifikapo mwaka 2025. Ili kufikia malengo yaliyoweka kitaifa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali kupitia taasisi ya RUWASA kwa sasa inaendelea kutekeleza jumla ya miradi 25 ya ujenzi wa miundombinu ya maji yenye gharama ya jumla ya bilioni 35.4 kwa kutumia wakandarasi na wataalamu wa ndani, yaani force account, katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha, na miradi hiyo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Aidha, sambamba na seti hii moja ya uchimbaji visima kwa kila mkoa, serikali pia itatoa baadaye seti ya uchimbaji wa mabwawa kwa kila kanda na vifaa vya kisasa vya utafiti wa maji chini ya ardhi. Mitambo hii iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita inakwenda kujibu changamoto ya upatikanaji wa vyanzo vya uhakika chini ya ardhi na juu ya ardhi kupitia ujenzi wa mabwawa. Hii ni pamoja na gharama kubwa zilizokuwa huko awali zinaikabili serikali katika utafutaji wa vyanzo vya maji na uchimbaji pia.
Swala la maji limetamkwa bayana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba sasa ni wakati wa kuhakikisha serikali inapeleka huduma hii katika miji na vijijini kuondoa tatizo la maji. Vyombo hivi, zana hizi sasa, mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nina uhakika na kwa utendaji wako na kwa ufuatiliaji wako na uwakilishi wako wa kumwakilisha rais, tutaona mabadiliko katika mkoa wa Arusha, hususan katika swala la maji.
Haya ni mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hekima kubwa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, aliona kwamba maeneo ambayo yanahitaji kuimarisha Watanzania ndio ambayo maeneo yawe na mikakati ya afua za kuleta tiba. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alidhani kwamba, na tumeona ni hekima kubwa, basi tuongeze upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wetu. Kwa hilo anahitaji pongezi kubwa sana. Leo hii mkoa wa Arusha tunapokea seti hii ya mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa visima virefu. Mnaujua mkoa wetu una maeneo kame karibu nusu ya mkoa, wilaya za Ngorongoro, Longido, Monduli, hata eneo kidogo la Karatu na hata maeneo ya bondeni huku Arumeru. Kwa hiyo upatikanaji wa seti hii ya uchimbaji wa visima ni mkombozi mkubwa sana wa jamii yetu, kwa sababu sasa wakina mama ambao ndio wamekuwa walinzi wakuu wa familia na wamekuwa wakitaabika na kupata maji umbali mrefu, sasa kazi itafanyika na wakina mama watapata muda wa kutosha. Baada ya kupoteza muda mwingi kwa kutafuta maji, sasa watapata muda wa kutosha kwenye shughuli zingine za uzalishaji mali na kuimarisha familia zetu. Na ndio ilikuja dhana ile ya kumtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya hili kwa vitendo. Kwanza litaleta afya kwa jamii, pili litaleta maendeleo ya kiuchumi kwenye ngazi ya kaya na jamii, lakini maendeleo ya jumla tu ya jamii yetu. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na wote waliofanya juhudi, na sisi kama mkoa wa Arusha tunaahidi seti hii itatunzwa pamoja na vifaa vingine ambavyo tayari serikali imeshatupatia na vingine vitakavyokuja, na miradi itasimamiwa ili tuweze kupata thamani halisi ya uwekezaji huu.